To other news now, where a dispute is brewing in West Pokot after a section of the area leaders opposed an alleged move by an investor to deny locals access to gold mining sites in Lami Nyeusi and Kambi Karaya areas. Pokot South Member of Parliament David Pkosing, in defending the rights of artisanal miners, said no one will be allowed to drive a wedge between members of the mining community who have fully engaged themselves in gold mining for a living.
Kambi Karaya and Lami Nyeusi areas gold mining sites. Hundreds of local artisanal miners at work to earn a living from the small-scale extraction. What began as a gold rush that fostered cooperation between communities has now evolved into a bitter contest over access, licenses, and authority over who controls the sites. While on a tour of the affected areas, Pokot South Member of Parliament David Pkosing, accompanied by other leaders, reiterated that it was in the mines that the communities around have lived in peace and they will not be divided on the mining issue.
Na hii watu yote hii iko Turkana, iko Pokot, iko Somali, iko kila mtu. Na wameishi na amani. Na hakuna mtu analishia mtu kwa nyumba yake. Mtu anajitaribu, anatafuta gold yake kidogo kidogo, analisha nyumba yake. Na hakuna vita sahihi kainuk baina ya Wapokot na Waturkana. Hao watu wote wameshiba kwa sababu ya gold ya wanakula hapa.
The legislator condemned the alleged intrusion by Okech Salah, who is claiming to own the mines.
Sisi nasema Salah, tumejua ukora yako. Wewe hauchimbi gold. Wewe haununui gold. Hata hapa Kambi Karaya hata huna hata generator. Hana generator. Alafu wewe unakuja kufukuza Wapokot wenye wamekula gold yao. Ati wewe umenunua shamba ya Pokot yote kama nani?
The leaders cautioned Salah against using the president's name to take control of the mines.
Sisi nasema na mimi naambia Wapokot, Salah asitumie jina ya president, sawa? Salah asitumie jina ya Masengeli, sawa? Na sisi nasema kama Wapokot hatutaki Salah kukanyaga West Pokot tena.
Naomba kama kiongozi wa sehemu hii tukiongozwa na gavana wetu kwamba huyu Salah aweze kuitwa akae Nairobi na aongeleshwe kwamba asiweze kutumia jina ya rais.
Calling on the Mining Cabinet Secretary Hassan Joho to take up the matter and prioritize it in a bid to maintain peace in the area. In his defense, Salah assured the residents that they will be following the mining laws to the latter once they begin the works.
Sheria imekuja ya kwamba wale watakuja kuchimba madini hapa watakuwa watu wanaofuata sheria na nidhamu za Wizara ya Madini.
For Legends Edition, I am Ann Mburu.